Ni Kakwale TV.
Ndugu wananchi pamoja na viongozi, chama chetu hichi wote tunafahamu ndio kimetufikisha hapa leo. Amani na utulivu tunauona hapa ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana Mwalimu Nyerere alizungumza, Chama cha Mapinduzi kikiwa legelege na serikali itakuwa ni legelege. Kwa hiyo viongozi walikuwepo kwa sasa hizi wa Chama cha Mapinduzi wako imara, ndio maana Chama cha Mapinduzi, ndio maana serikali yetu hii na wenyewe iko imara. Tunafanya mikutano kwa amani na usalama, watu wanaandamana kwa amani na salama. Yote hii ni kutokana na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Ndio maana maendeleo tunayaona haya mazuri leo. Wazee wangu wa kijiji hichi cha Isesa wanafahamu miaka 10-20 iliyopita Isesa hii haikuwa hivi. Leo Isesa imeungana na mjini, barabara ya lami ipo, umeme upo, mashule yapo, vituo vya afya vipo, yote kutokana na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio maana Chama cha Mapinduzi kila kifikapo tarehe kama hizi lazima tusherehekee, kwa sababu yako mambo mazuri yanafanyika kupitia Chama cha Mapinduzi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Chama cha Mapinduzi kiukweli kinafanya kazi. Kama nilivyosema, tulikuwa Wampembe kule wilaya ya Nkasi ndani kabisa huko, barabara zinapitika, umeme umefika, vituo vya afya vimefika, huduma zote zimefika. Hii inaonyesha Chama cha Mapinduzi kiko imara, hakijaboteka, kinahakikisha kinaletea wananchi maendeleo. Muda wa uchaguzi bado. Saizi madiwani tunao wa Chama cha Mapinduzi na mheshimiwa mbunge tunaye wa Chama cha Mapinduzi. Na juzi mlifuatilia kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mwenyekiti wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye pia alizungumza kuwaasa wanachama na kuwaonya muda wa filimbi bado. Chama cha Mapinduzi kinatambua moja ya haki ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kuchagua na kuchaguliwa. Muda ukifika, kila mwanachama ana haki ya kugombea nafasi yoyote ambayo anaiona, kwa ngazi ya udiwani, lakini kwa ngazi ya ubunge. Kwa ngazi ya Mheshimiwa Rais tumeshamaliza tayari. Mgombea ni mmoja tu ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ila kwa ngazi za chini hizi, ngazi za udiwani na ngazi ya ubunge, filimbi itapulizwa. Kila mwanachama ana haki ya kuchagua kiongozi ambaye anamtaka. Kwa hiyo na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sumbawanga mjini, ambaye pia ndio mwenyekiti wa kamati ya siasa wilaya ya Sumbawanga mjini, lakini ndio pia ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya wilaya ya Sumbawanga mjini, naomba kutumia sherehe hii ya miaka 48 Chama cha Mapinduzi, sipendi kuona wala sipendi kusikia watu wameanza kupita pita kuomba nafasi za udiwani, watu wameanza kupita pita kuomba nafasi ya ubunge. Tukiwaona hatuwezi kuwafumbia macho. Ndugu zanguni, kuna jambo lingine katibu wangu wa wilaya amelizungumza hapa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametujengea shule kila kata. Kuna baadhi ya sehemu kila kijiji kuna shule. Lakini bado wazazi hamjatambua umuhimu wa elimu. Na Chama cha Mapinduzi kwenye ilani ya uchaguzi kilisema elimu ni bure kuanzia chekechea mpaka elimu ya kidato cha sita. Lakini bado baadhi ya wazazi hii fursa hii hamtaki kuitumia. Ndugu wazazi wenzangu, hakuna kitu muhimu kama elimu. Na urithi mkubwa wa mtoto ni elimu. Hasa hasa tukienda pembezoni mko, wazazi hawataki kupeleka watoto shule. Chama cha Mapinduzi kimewarahisishia sana. Kimesema elimu ni bure. Imebaki sisi wazazi kumnunulia uniform mtoto, viatu na madaftari ili mtoto aende kupata elimu. Lakini bado fursa hiyo wazazi bado hawataki kuitumia. Kwa hiyo nitoe rai kwa waheshimiwa sana wazazi, naombeni, muda bado upo. Huu ni mwezi wa pili, watoto wamefungua shule mwezi wa kwanza. Yule ambaye hajapeleka mtoto shule, tunaomba apeleke mtoto shule.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.